Sadaka wakiamsha kama ni mzee fulani, wakia mzee fulani tupeleke mahali fulani, wataweza kutembea na wao. Nanipata? Na ndio mimi wanaeleza watu kama mnavunja madhabahu. Kama huelewi kuvunja madhabahu huwezi kuvunja, kwa sababu wale watu abasha bandu, wewe utapigana na hawa watu, lakini sio hawa, ni wale. Kama kijana mwingine aliendiwa kwa wale, hakumaliza wiki. Unanipata? Sasa ile si mapepo, ile ni mizimu direct. Ndio wanaenda kuambia, na wale hawaendwagi bure. Hawa kina baba zetu wataenda na mbuzi na pombe na nini na nini. Wewe sisi tunataka hivi na hivi na hivi. Wako mka haulo wolo, wo Yesu wake, dekunda mwende mumu kabe kabisa. Hadi enda nya, hadi kadiende dibie keri. Watatoka hapo waje kwako. Waje wapambane na wewe, kwa sababu kama Yesu wako iko kamili, watarudi. Sasa hiyo ndio inatakaga mtu aweze kukaa katika imani kamili. Sio ati tunapigana vita hivi hivi.
Maana wamenijaribu sana wakinieleza hizo habari, lakini kwa sababu ya mafundisho ya hapa yamenisaidia na yamenijenga kweli.
Basi haja yao wanataka pesa.
Sasa hata ndio napata hata kwangu huwa hawaji, hawajakanyaga hata kwangu nimejenga.
Walikuwa hawataki upate pesa. Na wale haja yao walikuwa hawataki wale watoto wao msikizane. Na wao walikuwa na haja hakuna mtoto kuoa wakuwe manimani. Na hakuna mtoto kuolewa akuwe mansolo. Unanipata? Sasa saa hii wanashindwaga huyu mama alipitia wapi? Hiyo ndio kitu sasa.
Anauliza maswali.
Unaona? Na wanatafuta yule mganga ulioenda. Pengine ukaenda kwa chama lindingeta kwande kabisa. Kikindo.
Huwa naambiwaga daichi kutukwenda kwa varigiti.
Hey, daishi putu kwaenda Malindi.
Hilo ndo ananiambiaga daichi kabisa kwenda kwa vaganga.
Hey. Sasa unajua hii madhabahu huwa naiheshimu. Ni madhabahu iliyo na nguvu ya Mungu.
Amen.
Unaona? Wewe ni bora kuwaje sasa kueleza. Manake mimi nilitoka mahali pazito na nikapewa hii huduma iliyo nzito.
Kabisa.
Sasa nitakueleza kilambo, wewe fuatia. Ukishafuatia unaruka. Abashaba ndiweza kuingilia kukuobua. Paka hata kama ni pesa yako uko na, akiwa na shida hawezi kukuomba pesa. Ngumu. Unanipata? Sasa ni wewe mwenyewe usimame. Na ukikataa kusimama wale watakuweza. Kwanza wakishakuketisha chini. Hai belebeke dada, hai tulikuwa kuna mtoto hapa anaenda kubatizwa. Hai dada, kafa ndedi nywanye chai. Bwana sasa. Watakunini pale na watakufanyia mplani tu. Wanaenda hata kidogo, hai dada. Kwa kuna change ngera ya 50 50. Yangu kelushindi kusema nje nikicha bendele ya.
Na kweli hivyo ndio walifanya, kwa sababu mtoto wangu huyo wa mwisho akibatizwa ndio tulikuwa tumemwalika mama sasa Mombasa aje kwa ubatizo wa mtoto, tukamtumia tikiti na kila kitu.
Ka?
Lakini sasa mama alikufa, kama ubatizo uko kesho, na yeye akafa leo. Hivyo ndio ilitendeka hivyo. Sasa ubatizo hata tukauahirisha, tukarudi nyumbani kwa hiyo matanga. Hata kila mtu anataka, tukawa tunauliza kwani mama amepata ajali njiani ama ni vipi? Maana tulikubaliana kesho ndio atakuja. Sasa vile unasema wanataka kunywa chai, hata kama ni kupitia kwa ubatizo, pengine ndio hivyo walikuwa wanajua kabisa kuna ubatizo. Sasa huu ubatizo ndio tutaunywa chai.
Mimi naambia watu ni wajanja, ni watu walioenda kosi. Watu walioenda kosi wanajua. Paka wanajua kabisa jini kushinga sabuni, lakini hapana. Uko na mganga wake. Sasa wale ni watu wako ndani. Sasa wewe usipopata mafundisho ukaelewa, hao watu watakupiga vifua nga nga nga. Nekuya mzinyi kwa sikira beke dole bambi kike mama du. Katika jina la Yesu shindo. Shindo bana mwana mkabala akakumwe.
Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe umejipeleka mwenyewe. Sasa lazima wewe mwenyewe ukuwe mjasiri. Hebu tusome neno.